Chuma kipya kinachosifika na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, semaji la Kafu, na uhalisia ni kwamba wameweza kufanikisha kile walichokuwa wameweza kukiweka kama lengo na dhumuni la msimu huu 2025 2026. Kwanza, progress ya klabu ya Simba ilikuwa ni kuhakikisha kwenye swala zima la jezi ambazo zimeweza kuonekana kwa hivi sasa, yani ukilinganisha jezi za Yanga na jezi za Simba, basi bila shaka unaona kwamba jezi za Simba zimeonekana kuwa ndo moja kati ya jezi ambazo zimeweza kuwa na asilimia kubwa ya ubora zaidi ya jezi za Yanga. Na kwenye ishu ya mabasi, basi unaambiwa kwenye hili sakata Ahmed Ally amezidi kusisitiza na kuambia wananchi ambao wamekuwa wakiweka taswira zao pembeni na kukataa ukweli, basi ni jambo ambalo yeye anaamini kuanzia kwenye ishu ya jezi na hata uzalishaji wa vifaa mbalimbali vya kimichezo na hata wakienda kwenye basi jipya la klabu ya Simba kama unavyoweza kuliona, hilo ni moja kati ya basi ambalo ni chuma kingine ambacho kimeweza kuwekwa logo ya Mo 29 kama kawaida. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba brandi ya Mo inaendelea kutangazwa kama kawaida. Lakini je, kwa mabasi ya klabu ya Yanga na mabasi ya klabu ya Azam na basi pia la Singida, unahisi kweli hayazidi ubora hii?